Hello, hello watu wa Mungu, tuko hapa tena kwa ajili ya kuwatakia maandalizi mema ya mwaka mpya. Tutakuwa na mkesha utakaoanza saa 3 kamili leo usiku, mkesha wa kufunga mwaka. Kwa hiyo tukukaribishe katika huo mkesha wa kufunga mwaka. Tunajua kabisa Mungu wa baraka, Mungu wa mema atakubariki, atakupa mazuri. Lakini tunapofunga mwaka kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuwe tuvizingatie kwenye prayer yetu ya mwaka. Kati ya kitu ambacho tunadiri nacho ni matamko. Unapoanzia mwaka pia panaamua hatima ya utakavyoweza kuendelea katika huo mwaka. Kwa hiyo nikuombe kama rafiki, nikuombe kama jamaa, nikuombe kama ndugu, kama mfuatiliaji wangu wa karibu, usisahau kuhakikisha uko madhabahuni kwa ajili ya kuanza mwaka wako. Fika madhabahuni, hakikisha unaomba, ombea familia, lakini toa matamko ya kinabii. Lakini usiache kufuatilia kwa sauti tarehe 1, lazima tutatoa matamko ya mwaka. Lazima pia tutataka kupata kuambia watu nini Mungu anasema juu ya mwaka 2025. Kwa sababu Mungu amesema kwamba hakika hatafanya kitu chochote bila kuwajulisha watumishi wake manabii. Kwa hiyo tunalo neno la mwaka ambalo tutalirelease leo usiku tutakapokuwa kwenye mkesha, lakini ujumbe huo utapata kupata pia YouTube juu ya Mungu anachokisema 2025. Mungu akubariki, Mungu akupe mema. Usiache kutufuatilia kwenye mtandao wetu wa YouTube, usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment. Mungu akupe mazuri, tukutane 2025, mwaka wa enzi, mwaka wa neema, mwaka ambao Mungu ametujalia mazuri. Mungu akubariki na Mungu akupe mazuri.